Usafiri umeripotiwa kutatizika Jumanne asubuhi katika mji wa Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia maandamano yaliyoitishwa na wakaazi kupinga uvamizi wa Rwanda katika mji wa Goma. Waandaaji wa maandamano hayo wanasema wamechukua hatua hiyo kulaani kinachoendelea mashariki ya taifa hilo. Waandamanaji wenye hasira wamechoma moto magurudumu ya magari, hali ambayo imetatiza usafiri wa magari, raia pamoja na pikipiki za abiria. Idadi kubwa ya watu waliojitokeza wameonekana katika barabara kuu inayoelekea katika uwanja wa ndege wa Ndjili. Waliojitokeza kuandamana wamekusanyika mbele ya ubalozi wa Marekani na Ufaransa, ambapo pia walichoma moto magurudumu ya magari. Wanasema wamechukua hatua hiyo kulaani kile wanachosema ni mataifa hayo mawili kuendelea kusalia kimya kuhusiana na kinachoendelea mashariki ya DRC. Kevin Sewe, Mwanzo TV.